Bana, leo kwenye recap na Mando ya Jumatatu safi kabisa. Leo tuna recap ya tofauti sana. Kuna mahojiano na star wa Bongo Flava ambaye pia ni mkongwe, ni rapper huyu anaitwa Suma Mnazaleti, amekuja kivingine kwenye industry ya game ya Bongo Flava. So leo tuko naye kwa ajili ya kupiga story nyingi sana. Mimi naamini tutaenjoy sana. Stay tuned kwa ajili ya tuko na Suma Mnazaleti leo kwenye recap na Mando. Bana, hii sura ya South South hivi, Nigeria Nigeria hivi au Zimbabwe baba?
Amna, niko Tanganyika. Niko Tanganyika muda mrefu, South nimerudi muda mrefu. Sema ndo unajua kujimaintain. Yeah.
Kupitia upande wa mziki au wa tasnia ya sanaa kwa ujumla, nini ambacho umejifunza kutoka South? Nini kizuri umeondoka nacho na nini kibaya hatutakiwi kukichukua kutoka South?
Mi naona kwa South Africa yote mazuri, kwa sababu hata miaka ile mi naingia labda miaka ya 2009, jamaa hadi serikali walikuwa wamejitengeneza vizuri kuanzia wizara yao ya utamaduni na nini na burudani. Wako vizuri, walikuwa wana nani yao ile ya SAMCO nadhani, South African Music Corporation ya Botswana imeungana pale nadhani Lesotho na nini na nini. Media kule zinalipa wasanii muda mrefu, yani wakicheza ngoma mirabaha watu wanachukua kibunda. Wameanza kulipwa South, mimi nafikiri tokea naanza kuingia nimekuta hizo SAMCO zipo na nini. Kwa hiyo sisi tumechelewa sana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kujifunza kutoka kwao.
Tuna kacha yetu sisi kama Bongo Flava, tuna mziki wetu, tuna vitu ambao hatutaki kuviharibu. Tuna mziki wa South Africa ambao umeingia sana kwa mataifa ya Afrika mengi. Unahisi ni vitu gani ambavyo hatutakiwi kuvichukua kutoka South kwa sababu tusiharibu kacha ya Bongo Flava?
Ili tusiharibu culture ya Bongo Flava, cha kwanza sisi wenyewe tunahitaji kujua Bongo Flava ni ipi. Sijui unanielewa. Watanzania kwanza tunahitaji kujua sound yetu ni ipi. Tutoke kwenye zile sintofahamu za kutafuta hichi cha mtu hichi cha mtu. Ya, tutoke kwanza kwenye hilo, tujue Bongo Flava ni ipi, sound yetu sisi wa Tanzania ni ipi. Tukishajua ndo tutajua jinsi ya kujitenga na vya watu. Mpaka sasa bado hatujajua Bongo Flava ni ipi. Utasikia mtu anakuambia naimba zuku, zuku, zuku ni mziki ambao huko dunia nzima. Atakwambia naimba R&B, R&B ipo inaimbwa dunia nzima. Atakwambia naimba Afro dance, hip hop, hip hop ipo dunia nzima, lakini sisi tunaikombani na kwa Bongo Flava. So kwanza tujue sound yetu. Nadhani tunahitaji kujua sound yetu. Tukishajua sound yetu ni hipi, hapo sasa ndo tunaweza kujitenga na vya watu. Ila kwa sasa tuendelee kucheza ngoma za watu, kwa sababu naona pia zimesaidia kukuza hata mziki. Leo naona vijana wanaenda kwenye matuzo mbalimbali na mziki huu ambao ni wa watu.
Okay, lakini juzi zimetoka tuzo za mapiano kutoka South Africa. Cha kushangaza, wasanii wa Bongo Flava wamefanya mapiano sana, ila hakuna hata mmoja ambaye ameingia kwenye orodha au kwenye nominees yoyote ile. Ila wasanii wa Nigeria wameingia, Burna Boy, I think Wizkid, Davido, wachache wameingia Nigeria. Ila Tanzania, East Africa huku hakuna hata msanii mmoja. Na tumeona wamewashirikisha wasanii wakubwa kutoka South Africa, lakini hakuna hata mmoja ambaye kaingia kwenye category yoyote. Hiyo unaionaje?
Naomba unoti hili. Ni moja ya kitu muhimu sana ambacho watu wanahitaji kujua. Kwenye categories za tuzo hasa za wenzetu kwenye nchi zilizoendelea, watu hawaangalii tu jina, wanasikiliza pia na mziki wenyewe, quality yake. Tunazungumzia Burna Boy amewekwa labda, au amewekwa Wizkid, Davido, Asake. Sikiliza production ya audio ya hiyo ngoma ya Asake, labda Sungba ile ina mapiano ndani ile. Sikiliza quality ya audio, production ya audio, uzito wa production. Nadhani hilo ni jambo pia la kuliangalia sana. Tusilalamike tu hatujawekwa, tumepiga mapiano nyingi. Tuangalie, je, hizi mapiano ambazo tumepiga sisi ziko kwenye production ya ukubwa gani, kukompea na production ya mapiano za wenzetu.
Lakini sasa maproducer wengine wanatoka South Africa wanatengeneza hizo mapiano.
Lakini pia tuangalie hao, huyo Wizkid anamilikiwa na lebo gani, nani distributor wa mziki wake. Tumwangalie huyu Davido yuko chini ya lebo gani, distributor wa mziki wake kwenye ulimwengu ni nani. Tumwangalie Asake, Yuko na distributor gani na lebo gani? Alafu then ndo tuje tumchukue Harmonize, tumchukue Marioo, tuichukue amapiano ya Whozu, tuichukue amapiano ya Suma Mnazaleti na distributor wa Suma Mnazaleti, au tuangalie je, jamaa wanaweza kutuona. Unajua mambo ya tuzo yana mambo mengi mzee. Ndio maana kuna watu wamefanya muziki Amerika hawajawahi kugusa Grammy, na kuna watu hata wasipotoa nyimbo akina Beyonce kila siku wanapewa magrammy, kila siku Jiga anapewa, kwa sababu tuzo nazo pia ni siasa ya muziki. Zinaangaliwa zile, nani anakumiliki na wanaokumiliki wanahitaji nini kuachieve kutoka kwako. Sijui unanielewa. Anayemmiliki msanii naye ana malengo yake ya kumfikisha msanii wake sehemu ili wapate. Kwa hiyo zinapotokea nafasi kama zile, nadhani management zinakuwa ziko mbele kuhakikisha watu wao wanakuwepo. Je, hawa wasanii wa mapiano ya Bongo ambako kila mtu kapiga mapiano, Watandale, wa Mbagala, wa Chalambe, wa Morogoro, wa Tandahimba, wa Lindi, wa wapi? Je, ana management ya kuweza kufika kukaa na ile bodi ya kule kutia fitna kumuona? Hatuna hicho. So tunapiga midundo azie midundo ili tuendelee kupiga show zetu za Lindi, Mtwara, tuachane na mambo hayo ya kulalamika lalamika. Nadhani amapiano zetu hazijakizi vigezo vile ambavyo wale walikuwa wanahitaji.
Utamwambia nini mtu ambaye anasema Suma amepotea?
Generation hii ndo generation ile ambayo nilikuwa nayo mimi. Diamond ndo yule yule. Alikiba tulimkuta, mimi nilimkuta. Yupo, lakini Darasa nadhani ni generation yangu, Stamina ni generation yangu, Yankila na ni nani ni generation yangu, akina Jux ndio walitangulia, tena Jux alitangulia kuanza kabla yangu, lakini ndio generation yangu. Kwa hiyo mimi nadhani niko kwenye generation yangu. Sasa ukisema generation hii imenipita, mi sio wale waliotangulia before, mfano akina Seif Shabani, kina Matonya, kina tuliwakuta, kina Mbidogi. Kwa hiyo mimi niko kwenye generation yangu. Kwa hiyo huyo atakuwa ameshindwa kumfahamu Suma.
Upande wa hip hop imepigwa gap kubwa sana na wasanii wa kuimba Suma. Wewe ni mwana hip hop na uzuri wake wewe ni mwana hip hop ambaye umetoka kwenye ile generation ya radio huko mpaka sasa generation ya digital. Digital inafanya kazi sana. Kwa hiyo ina maana umeona muziki pande zote. Shida iko sehemu gani?
Kwa wasanii wa hip hop, unajua unatamani hata kuwatetea au tunatamani kujitetea, lakini sometimes tunajiangusha. Unajua watu wa Bongo Flava wako serious sana. Unakuta mtu anapiga video, yani kaenda nchi kagusa hapa, kafanya pale, kafanya nini. Video unaona kabisa da watu wanapambana. Wana promote audio kali, Kinyamwezi wanapushi vitu vyao, unajua wasanii wa kuimba. Wasanii wa hip hop masiala mengi, yani tatizo masiala mengi. Unakuta mtu kama Nikki Mbishi anapiga video amevaa bonge la koti chini ya mbuyu. Yani unaona kabisa sasa nini tena mzee wangu, video fulani kala kama movie zile za kitambo, Nsyuka Shumileta Miyeyusho. Yani Miyeyusho. Kwa hiyo hilo gap nadhani naliona watu wa hip hop wanabidi wawe serious. Yani ile hip hop ni ngumu, hip hop ni mikazo, hip hop haitakiwi kuwepo, kwa sababu tunaona hata wakina Jay-Z ni wana hip hop lakini unakuta wamechill pale, DJ Khaled yuko pembeni, mipango inaenda, vitu vinaenda, likipigwa chupa la nasi, chupa la moto, vitu vinaenda hivyo. Wana hip hop Bongo hawako serious kwa kweli, kuwatetea siwezi. Michupa kama ile unaona kabisa mwenyewe siku ile nikaliangalia ile chupa, sijui welcome to Gambush, nikasema mama ya mwanangu Nikki Mbishi, au hujakutana nalo?
Ya nani?
Wewe kuna michupa ya kuchekesha kwenye muziki wa hip hop wa Bongo. Wewe tulia, kaa vizuri, siku moja download nyingi afu angalia utaniambia. Kwa hiyo nadhani hapo wa Bongo Flava ndo wanapopiga gap. Wanapiga gap hapo, wa Bongo Flava wako serious. Sijui kwa sababu ni mablazameni wanawaza sana maendeleo, sijaelewa ni nini, lakini
Unataka kuniambia kwamba wasanii wa hip hop hawawazi maendeleo?
wanawaza maendeleo lakini wachache wachache, na ndio maana unaona wasanii wa hip hop ambao wameweza hata kumaintain na kudumu na walikuwa serious. Unamuona Hamisi Mwinjuma, mheshimiwa waziri, unamuona AY, unamuona Farid Kubanda alianza na michupa ya mieyusho, sasa hizi anapiga michupa imenyooka. Umeona bwana, ndio maana unamuona amekaa mpaka leo. Wale weusi unaona vichupa vyao, unaona gele nini, wako vizuri. Hasa kuna wanetu huku utamaduni mwingi, sijaelewa ule utamaduni ni utamaduni gani. Wasanii wa hip hop wanabidi wabadilike. Mimi nilikuwa ni mwana hip hop, nikalegeza timing kidogo kwa kulifuata soko, nikaachia Chukua Time. Chukua Time ikanipeleka sehemu nikawa mkubwa. Nilivyoachia Tuko Wangapi na Tunda, nakumbuka show moja niko Leaders pale. Nililipwa milioni 5 by that time 2013 nadhani, milioni 5 kwa show moja, na nilipanda jukwani nikaimba nyimbo mbili.
Kwa time na
Wakati nimeachia Tuko Wangapi na Tunda Man. Baada ya Chukua Time, milioni 5, 5 milioni.
level sawa na wasanii wa kuimba.
Niliwazidi na wengine wa kuimba nilikuwa nimewazidi, kwa sababu by that time nakumbuka Nasibu Abduli Diamond ndo alikuwa ametangaza anachukua milioni 10. Ndo akawa msanii ambaye kwanza amejizatiti kwamba milioni 10 ndo napiga show. Kwa mimi nilikuja nikavuta 5, unajua.
Baadaye nikamuuliza yule promoter, bwana vipi? Akaniambia bwana wewe umewazidi watu wote. Yaani akitoka bwana Nasibu wewe ndio umechukua kibunda kingi. Kwa hiyo inawezekana kwa wasanii wa hip hop, inawezekana ni hivyo kujibrand, kwa sababu milioni 5 kwa wakati ule ni hela nyingi yale. Kuna wasanii mpaka sasa hivi wana hiti kinoma, wana followers wengi Insta, lakini mtu hajae kulipwa hata milioni 2.5 kwenye show.
Juzi nimeona kwenye interview ya East Africa alikuwa anafanyiwa Alikiba, aliulizwa kuhusiana na maproducer kulipwa hela ndogo kuliko madirector, na Alikiba akakubali ni kweli, na akasema kabisa kwamba kinachomlipa msanii ni audio sio video. Wengi wanashuti video za gharama lakini haziwarudishi hela ambao wanalipa madirector. Tofauti na audio ambao unaweza kumlipa producer hela nzuri, lakini audio karudisha nini? Hela. Kwa watu wawekeze kwenye audio. Na wewe pia niliona umezungumza kwamba wasanii wanaenda kushuti nje, wanashuti wapi, lakini show mnafanya wote Tandahimba, Lindi na vitu kama hivyo. Ili kwanza unalizungumzaje la Alikiba, na wewe kuongea kauli hiyo ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nilisikumaanisha kitu chochote, niliongea kwa sababu ni ukweli. Na ukweli unakuwaga ni mgumu pia binadamu kukubali. Hiyo ni tumezaliwa hivyo na tumeumbwa hivyo wanadamu, kukubali ukweli ni kazi. Nafurahi kuona Ally amekuja amejibu, lakini sasa hapo Ally nakuwa sijamuelewa, kwa hiyo anamaanisha madirector tusiwape hela na wenyewe mipunga tuwapunguzie. Au lakini mwisho wa siku video ni kitu kikubwa. Ni kweli video hailipi. Unaweka video YouTube unategemea upate hela, umefanya video ya milioni 20, milioni 10, milioni 7, video inaenda ikipata viewers milioni 1 ndo unapata 800,000. Sasa unakuwa umepata hela, umepata hasara. Kwa hiyo kweli kabisa alichokisema Ally na ndo ambacho niliongea mimi, uwekezaji mtu awekeze kwenye mziki, lakini awekeze akiwa na plani. Tusije baadaye tukapata wasanii wenye stress, wasanii wanaokula pombe kali hizi ambazo hazina majina. Zile stress zinakuja, wasanii wanakula madawa, zinakuja baada ya mtu kutarajia makubwa baadaye alafu hayapo. Sijui unanielewa? Watu wanapata stress za mziki, mtu alitarajia baadaye itakuwa hivi, alafu unafika ule wakati kwa sababu hakuwa na malengo mazuri hapa nyuma, yale aliyoyatarajia hayapo, anapata msongo wa mawazo, anapagawa. Tumeona wasanii wengi wamepagawa, yani wamepagawa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ally ameongea kweli na mimi niliongea, nilitangulia. Nashukuru kuona legend mkubwa alotangulia naye amekubali kama nimeongea pointi. Ni kweli, weka budget lakini ukiwa na plan.
Niliona pia umezungumzia swala la Hamisa video, ilikuwa ni nini? Issue gani? Ilikuwa ni unamaanisha nini?
Hamisa niliulizwa na waandishi. Bwana unaongeleaje kuhusu viewers? Mimi nikajibu mimi sio muumini wa viewers. Siamini sana kwenye viewers kwa sababu kuna watu ngoma zao zina viewers mamilioni lakini mtaani ngoma zao hazipo. Na kwenye listi ya wasanii hawapo. Nikatoa mfano wa Hamisa Mobetto. Anatoa ngoma anapata viewers milioni kadhaa lakini mtaani ngoma yake haipo. Wewe mara mwisho kusikiza nyimbo ya Hamisa lini? Umeona sasa hata jibu huna, yani ina maana ukumbuki. Umeona mzee wangu? Ina maana ukumbuki. Kwa hiyo haikuwa kwa ubaya, ulikuwa ni mfano wa watu wanaopata viewers lakini ngoma zao mtaani hazipo. Na hata kwenye show za Lindi, Mtwara kama tunavyoongeaga, Kigoma, Mwanza, yeye umuoni kwenye matamasha kwa sababu watu wanajua sio msanii, ni mwanamitindo na mfanyabiashara. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano na nikajibu kutokana na swali ambalo nilikuwa
Kwani Alikiba hafanyi video kwani?
Ally anapiga video lakini video zake sasa hivi kapunguza gharama, yale mambo ya kumtafuta sijui director Justin Campasi sijui, Ally kashachungulia kaona hii location sio, sasa hivi anaingia Coco Beach, anapigwa makeup fulani ya mwendo kasi nyingi. Anapiga chupa lake afu anakwambia video lyrics, baadaye imepita, tunaishi Goma mtaani watu oya oya, Alikiba mahaba mahaba.
Lakini ngoma zinaenda.
Sasa kwa nini lisiende mahaba, limeenda. Mwanangu kachukua begi la nguo tena nguo zenyewe mbili tu tatu. Bwana niwekeni mpazia nyuma, umepigwa mpazia mkubwa, chupa limeisha. Kinyamwezi kabisa. Yaani kuna wakati mwingine lazima tuangalie mifano na ujanja ujanja. Ngoma imeenda. Ngoma imeenda na imemlipa huko kwenye ma digital platform yake ambayo anayategemea. Kwa hiyo tunaangalia hizo techniques pia.
Okay.
So wakati wa kwenda kuuza nyumba ya ulisi mtu alafu ukawekeza kwenye mziki baadaye unaanza kupagawa. Vitu kama hivyo ya.
Okay, hivi kwa Kigoma Suma wewe ni mwana hip hop pamoja na Baba Levo, right?
Kwani Baba Levo ni mwana hip hop?
Mwana hip hop.
Alioteaga ngoma moja tu lile hai na roho. Lile pale sijui alikuwa amekunywa nini mkubwa. Aliotea lile goma likaenda. Lakini kwenye list ya wana hip hop mimi nadhani mkoa wa Kigoma niko mimi peke yangu.
Baba Levo somo na hip hop.
Sasa ukifuatilia rekodi yangu mimi inaanza Hisia za Mtaa, Nyota wa Mchezo, Tafakari, Agano Jipya na Stamina, Mnazareti Mkatoliki na Roma, ile ngoma kama mavesi yangu kwenye ECL na kina Stereo, kina Wani, unaona kabisa ujamaa mtu hip hop. Na ndo kitu ambacho Mungu mimi amenibariki. Mkoa wa Kigoma mwana hip hop ni mimi, nikifuatiwa na Baba Levo. Yaani Baba Levo ni namba 2 kwa sababu ana ngoma kali za hip hop nyingi. Ngoma zake utasikia kajigijigu, kajigijigu, watu kumaliza. Vuvuzela, natamani nirudi nyumbani. Sasa wewe mwana hip hop gani mshikaji wangu? Mwana hip hop gani bwana Ali bwana? Usinikosee bwana. Mwana hip hop wa mkoa wa Kigoma ni mimi na Watanzania wanajua nani ambaye amefanya kazi kubwa za hip hop kwa mkoa wa Kigoma zaidi ya mimi. Wenzangu wote wanaimba. So maua yangu wanisogezee na nimerudi kuyachukua. Kama hawataki nitayachukua hata kwa kuforce. Sasa unafanyaje tena? Watu kukupa vitu sasa hivi sio lazima, unabidi unaviforce.
Okay.
Tachukua.
Ulishawahi kuanza kufanya collab na Baba Levo?
Sijawahi kuwaza, lakini hata nikiwaza najua nitamfunika. Yaani nitafanya makusudi ili kuwaonesha watu haya nimemficha mkubwa. Na sidhani kama atakubali.
Kwa nini?
Sasa si anajua timing, anajua dogo ananitafutia njia, anataka nifiche watu wanicheke.
Okay, sawa. Juzi niliona comment ya Roma Mkatoliki. Nilitaka kusema Roma Mnazareti. Niliona comment ya Roma Mkatoliki, alikerwa na wasanii ambao wanakaa kimya kwenye game, alafu akirudi kwenye game anasema nimeona game imepoa, nimekuja kuichangamsha game. Akasema wewe ulisikia wapi game imepoa? Na wewe niishe kukusikia kauli yako Suma. Sasa mara yangu ya kwanza kufanya interview na wewe, uliniambiaga nimekuja kuchangamsha game, naona kama madogo wamelala hivi. Na hii si kauli inakuwa nakulenga kwa 100% kutokana na kauli yako leo naambia wewe. Hii kauli ya Roma wewe unasemaje?
Roma naye ujue kama anapagawa sasa hivi. Kwa nini? Yaani Roma sasa naona huko Marekani kuna kwa kumempagawisha. Unajua mimi nilitarajia Roma anavyoenda Marekani akili itatulia, atakuja na vitu vizuri mitandaoni, akitoa goma litakuwa goma kali na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu kuwa mbali sio tatizo ya kuachia mangoma. Alitakiwa anatuachia mangoma kama ambavyo alikuwa anaachia. Lakini sasa hivi namuona Roma kama amepagawa, yani amekuwa kama mchambaji. Nadhani atafutiwe peji na au zile peji zake za Insta na Twitter azibadilishe majina ziwe kama Michambo, Roma Michambo, Roma nini, kwa sababu mwisho wa siku Roma ukimfuatilia amekuwa mtu wa kuchamba chamba watu na kutoa maelekezo ambayo mwisho wa siku hayana umuhimu. Sasa najiuliza Marekani nini kimemkuta? Mimi namshauri kama Marekani kuna vitu haviendi, ruksa ya poti ipo na nchi sasa hivi anaongoza mama. Hata ukiongeongea ujinga watu wanakusikiliza, wanakuacha. Wakina Gerson Msigwa wanajua kulea vijana, hawana matatizo na vijana, arudi mjini afanye mziki. Nadhani ndio cha kumshauri Roma kwa sababu amekuwa mtu wa ajabu. Sikutarajia hakuwa vile before. Yaani sijajua nini kinaendelea huko Marekani, lakini kama mwanangu Roma huko uliko, mimi nakushauri rudi. Maneno yamekuwa mengi sana. Yaani Roma ukifuatilia peji zake amekuwa na maneno mengi, vitu vingi, yaani havieleweki. Twitter mpaka mimi zamani naona nitam unfollow muda wote sasa, kwa sababu sasa amekuwa mtu wa kuelekeza sana mambo ya watu. Yaani kitu kama hicho. Kwa hiyo Roma nadhani vitu vingine aviache vipite.
Wewe unakubaliana nao, kubaliana naye?
Nakubaliana naye vipi mtu anaongea miausho anatafuta attention za watu? Wewe unakubaliana naye vipi sasa?
Wewe unakuja kuchangamsha vipi game na wakati game ipo muda wote?
Roma mtu kafanya interview, kwa mfano ametokea mtu amefanya interview, ameongea hivyo kwa interview yake na mziki wake. Ye Roma yuko Marekani, imemwasha nini? Imemwasha nini?
Asi nataka kunyosha madogo.
Umeona sasa nilichokuwa nakwambia, hana shughuli ya kufanya. Ndio maana unamuona Roma sasa hivi yuko mitandaoni. Roma zamani wakati anatoa mangoma hakuwa na mambo mengi Twitter. Kadondosha buzz, kadondosha dude. Sasa hivi wewe muone hamna shughuli, mipasho eka eka. Magomvi, mara kagombana na wakazi, mara kaamka kapashana na huyu, mara kaongelea watu hivi. Yani imekuwa miayusho. Yani mimi nakwambia kuna something wrong kwa Roma huko aliko. Amini kwamba kuna tatizo tu.
Marekani. Unamshauri nini Roma?
Arudi nyumbani.
Hajafanya muziki.
Haja afanya alichokuwa anafanya kwa sababu kilikuwa kinamlipa.
Okay, unahisi game ya Bongo Flava ni Misa na Roma?
Ni moja ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri.
Okay.
Ni moja ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri. Tukirudi kwenye ukweli wa mziki, Roma ni msanii mzuri.
Mi pia napenda kusikiliza nyimbo zake. Ni mwanangu, tulipiga ngoma ile Mnazareti Mkatoliki, alitufanyia meseni. Yeah, kwa hiyo mi pia kama mwanafamilia, kama mshikaji, hakirudi kufanya mziki nitafurahi zaidi. Au hata huko aliko akiwa anaachia mangoma na akapunguza maneno maneno itakuwa vizuri zaidi. Nadhani kazi ziongee. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia malizia, kwa upande wa Kigoma mmekuwa mkitrend kwa vitu vingi sana, usanii mwingi, lakini kwa sasa hivi kuna issue imetoka ya machawa na hisi ni asili yao ni Kigoma wote. Baba Levo anatoka Kigoma, Mwijaku pia anatoka Kigoma. Ukiwa kama mwana Kigoma, anatoka Kigoma pia.
Juma Lokole, Isa Azam, nadhani naye Muha yule.
Juma Lokole anatoka Kigoma.
So Muha yule.
Isa Azam anatoka Kigoma, yes.
Hata Juma na so Muha.
Sijajua.
Nadhani kitu niliwahi kusikia, sina uhakika sana lakini kwa hiyo list ni kubwa.
No. So okay, unajisikia how you feel? Unajisikia proud kuwa sehemu moja na
Mkoa wa Kigoma kuwa na machawa wengi. Kwanza ngoja nikuelekeze. Kigoma kuna njaa.
njia ya vipi?
Yaani njaa tu.
Ni chakula.
Usikiagi ikitangazwa mikoa ambayo watu wanaishi chini ya $1, Kigoma inakuwa inaunganaga na Rukwa, sijui ni mwisho mwisho. Kwa hiyo watu wa Kigoma kiukweli wana njaa ya mafanikio. Kwanza hilo. Na ukiwa na njaa unachotakiwa kukifanya ni kutafuta ugari. La msingi usivuke mipaka ya kibinadamu, mipaka ya kidini na mipaka ya mwili wako. Kwa hiyo mimi nadhani vijana wanachokifanya machawa kiko sahihi. Kwa upande wao na familia zao mambo yanaenda. Unaona walikuwa hawana magari, wengine walikuwa hawana majumba, wanajenga, wana magari mazuri. Kwa hiyo mimi nadhani uchawa kwa mkoa wa Kigoma hiyo imewekwa kwa sababu watu wa Kigoma kwanza shobo wanazijua. Watu wa Kigoma wana shobo. Na ndio maana kuna wakati unasikia watu wanasema ALIKIBA Muhehe. So mtu wa Kigoma, mtu wa Iringa, kwa sababu yule bwana mikausho buku. Huyu mbona shobo hana? Kigoma, Kigoma gani? Kigoma huyu ana shobo. Kigoma gani huyu? Ukimwangalia mbona watu wote wa Kigoma wana shobo. Watu wa Kigoma wanajua kuwaheshimu watu. Wanajua kuheshimu watu, wanajua kutoa shukurani ukiwasaidia. Watu wa Kigoma wanajua sana kutoa shukurani ukiwasaidia. Sasa shukurani zikizidi sana ndio unakuwa chawa sasa. Bosi mkulungu wa kiongozi na vitu vingine haviendi. Lakini pia ili bosi akupe inabidi naye pia umfurahishe. Kwa hiyo mimi nadhani waendelee. Kina Mwijaku na Baba Levo wanachokifanya sio kibaya, wakina Isa Azam na watu wengine. Kwa upande wangu mimi kama ndugu zangu wa Kigoma, maomboi endeleeni.
Endelee.
Maomboi endeleeni, tafuteni riziki bwana. Mwisho wa siku watu wataangalia watoto wanalala wapi. Ili goma likitoka naenda zangu Sauzi kupumzika.
Boss kasema.
Top 10 za salam tale namba 1 minashika.
Boss kasema.
Weka bia, weka bia, fasta ulichoagiziwa.
Boss kasema.
Usilete moja moja, leta nyingi nyingi, biri zote zitalipiwa.
Boss kasema.
Aina mbambamba, ita shoga zako, leo tuko hapa.
Boss kasema.
Nitakwenda Dubai, kwenda kujidai, nitakwenda Uturuki yani full ngai ngai.
Boss kasema.
Kama mnadanga dangeni, chochote mnachotaka agizeni kunyweni. Boss, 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 ah, boss, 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 boss kasema.
Okay. Hii umeandika mwenyewe?
Sijawahi kuandikiwa nyimbo. Always naandika mwenyewe. Labda itokee nyimbo nimemshirikisha mtu, labda chorus au verse, anaweza akaandika mwenyewe kutokana na mazingira haya. Kwa hiyo ngoma huwa naandika mwenyewe.
Okay.
Acha tuachie hii, tuachie ngoma inayofuata. Sema bwana, ndugu yangu, hizo ngoma zinazofuata ni kubwa.
Okay.
Ai.
Unaachia lini?
Baada ya mwezi mtukufu, tunaingia mwezi mtukufu kesho kutwa. So tukimaliza wiki tatu, wiki ya 4 nadondosha mzigo mwingine.
Unaonyesha mzigo mwingine.
Mapema sana, goma linaitwa Tuna Enjoy. Nilikupenda sana, kisa so star ukanitosa bwana. Enzi wa misi bwana, mtaani uliniona kashabiki sana. Una pabu ndio, tena we ni star wa Bongo Movie sio, umesahau. Nilikutaka ndio, ukanitosa kisa uko kwenye cover sio. Kwa dharau, we ni modo pia mpaka asanari anakujua. Nilikutaka pia enzi za chuo wewe ndo ukawa unajisikia. Umziki kipaji, show ya kwanza uliniona mzugaji, wimbo wa kwanza mtaji, CD yangu kaimwagi ya maji. Mimi na upendo ndio, ila haya mapenzi nayaona sio. Eti hadi ni hiti ndio niwe nawe ili kesho utambe kwa wenzio, staki. Ngoma kali sana.
Chukua time.
Tulikuwa tuna rap mbele ya muda. Sasa hii michano fikiria ukiweka sasa hivi na hizi biti za sasa hivi anatoka nani?
Bana, kama ulivyomsikia Suma Mnazaleti amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na game nzima ya Bongo Flava, Kuhusiana na mziki wake na kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Mimi naamini umeenjoy sana interview na mwanetu Suma Mnazaleti, kwa sababu ni mwana ambaye ni mcheshi sana na mnajua ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana ndani ya miaka 7, 8, 9 iliyopita, na sasa hivi amerudi tena na anakuambia mwaka huu mpaka mtamchoka. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Samir na tulikuwa naye leo kwenye Wake Up na Mando.